بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه، ikiwa leo ni fajru يوم الثلاثاء الرابع من شهر الله رمضان لعام 1446 من الهجرة النبوية. Hii ni asubuhi ya siku ya Jumanne tarehe 4 ya mwezi wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria. Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya tena katika darasa zetu za baada salati al-fajr tukisoma kitabu hiki Al-Muntakhabu min ahadith al-adab wal akhlaq linukhbatin min al-ulama, na bado tunaendelea kusoma muqaddima, utangulizi ambao umewekwa hapa na mashaikh, utangulizi ambao unatupa mwelekeo na umuhimu wa maudhui ya kitabu hiki. Katika darasa ya jana tuliishia katika kuizungumzia tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna ilivyokuwa na athar kwa watu waliokuwa wamemzunguka. Na hapa mashekhe hawa walikuwa wanazungumzia yale mabadiliko ambayo yalitokea katika jamii ya Waarabu, wakabadilika kwa kuacha shirki na kuja kwenye tauhid, wakaacha ujinga na wakaja kwenye ilmu. Mabadiliko hayo yalitokana baada ya taufiki ya Allah, yalitokana na mambo mawili makubwa, kisha yakatajwa mambo hayo kwa ujumla. Jambo la kwanza ni vile alivyokuwa anasifika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ukamilifu wa tabia, jambo ambalo lilileta athari kwa waliokuwa pembezoni mwake. Hilo ni jambo la kwanza kubwa. Lakini jambo la pili ni yale aliyokuja nayo katika mafundisho ya wahi ambayo yalibeba ndani yake mafunzo ya kuzitengeneza nafsi na kuzitakasa. Mafundisho aliyokuja nayo pia nayo ni mafundisho ya Qur'an na Sunna, yalichangia kubadilisha nyenendo za makabila ya Waarabu waliokuwa wamemzunguka. Kisha akaanza kuyachambua haya mambo mawili haya ambayo ameyataja kwa ujumla. Mashaikh hawa wakaanza kuyachambua. Kwa hivyo mazungumzo yetu yalikuwa yanamzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa na namna alivyoathir wale watu waliomzunguka. Tukasoma tuliyosoma mpaka tukafikia kuitaja hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha katika Sahihi Muslim, kwamba alipoulizwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha kuhusiana na tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Aisha akasema khuluqu nabiyillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana alquran, tabia za Mtume wa Allah zilikuwa ni Qur'an. Tunaendelea kutokea hapa sasa, alaysa kadhalik? Naam.
Qala almuallifun rahmatullahi ta'ala alayhim, fakullu ma da'a ilayhi alquran wa hatha alayhi واستحسنه من الأخلاق الحميدة والصفات الجميلة فقد تحلى به صلى الله عليه وآله وسلم. Maulama hao wanasema fakullu ma daa ilayhi alquran, na kila lile ambalo imelingania kuliendea hilo Qur'an, kila ambalo imelilingania Qur'an, wahatha alayhi, na ikahimiza juu ya jambo hilo, wastahsanahu, na ikalifanya kuwa ni zuri, yani Qur'ani ikalifanya hilo jambo kuwa ni zuri, min al-akhlaqi al-hamida, katika tabia zenye kuhimidiwa, wasifati al-jamila, na sifa nzuri nzuri, faqad tahalla bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika alijipamba na hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo yote mazuri ya kupendeza ambayo yamelinganiwa na Qur'an na yakahimizwa na Qur'an, mambo hayo alijipamba nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kullu ma naha anhu al-Qur'an wa amara bijtinabihi faqad ibta'ada anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalik, kila ambalo imekataza kuhusiana nalo Qur'an na ikaamrisha Qur'ani kujiepusha na jambo hilo, kwa hakika ibtada anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alijiepusha nalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanasema ulama, fa fil Qur'ani bayanun li khuluqihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika Qur'ani kuna ubainifu wa wazi wazi wa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa khuluquhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayanun amaliyun tatbiqiyun lilquran, bali tabia zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vile alivyokuwa alayhi salatu wassalam na alivyoishi na jamii yake, yale maadili yake yale. Wa khuluquhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tabia zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayanun amaliyun tatbiqiyun lilquran, ni ubainifu wa kimatendo, ni ubainifu wa kiutendaji kazi wa kuibainisha Qur'an. Yani Mtume alayhi salam maisha yake na tabia zake ilikuwa ni tafsiri tosha ya Qur'an. Walidhalik, na kwa ajili ya hilo basi, ja'ala Allahu azza wa jalla hadha an-nabiy al-karima qudwatan li ummatihi, na kwa ajili ya hilo amemjalia Allah subhanahu wa ta'ala huyu nabii mkarimu kwamba ndiyo kiigizo kwa umma wake. Allah akamjalia Muhammad ndiyo mfano wa kuigwa katika umma. Wahatha ala taassi bihi, na akahimiza Allah juu ya kumuiga yeye, watu kurandana katika akhlaqi zao na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ikaletwa aya hii katika suratul Ahzab aya 21. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah, kwa hakika imepatikana kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah uswatun hasana, ruwaza njema, mfano mzuri wa kuigwa. Liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye amekuwa anamtarajia Allah, wal yawmal akhir, na kuitaraji siku ya mwisho, wa huwa yaumul qiyama, Wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Allah kwa wingi. Aya hii iko wazi kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo mfano wa kuigwa kwa waumini, watu wote wenye imani ya kumwamini Allah na kutarajia kwamba wao watakutana na Mola wao akhira. Basi kiigizo chao katika maisha yao ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mashekhi wanasema hapa, qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, amesema al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah Abu al-Fida akifasiri aya hii ya suratul Ahzab, hadhihi al-ayatu al-karima aslun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Ibn Kathir rahimahullah anasema hadhihi al-ayatu al-karima, hii aya hii tukufu, aya 21 katika suratul Ahzab, aya hii aslun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo asli, ndiyo msingi katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya hii ni msingi wa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, katika kauli zake huyo mtume na vitendo vyake na hali zake anazokuwa nazo. Aya hii ni msingi wa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fil aya, maneno ya Ibn Kathir yameishia hapo. Wanaendelea alulama wakifafanua kwa kusema wa fil aya, na katika aya hii bayanun, pana ubainifu vile vile, anna alladhi yahmilu ala taassi bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba hakika lile ambalo linapelekea juu ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani sababu ambayo inamsukuma mtu kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innama huwa sidqul imani billahi azza wa jalla, kwa hakika si vinginevyo jambo hilo ni ukweli wa kuamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa raja'u ma indahu min sa'adati dunya wal akhirah, na yale matarajio ya kile ambacho kipo kwake Allah katika utukufu wa dunia na akhirah. Kwa hivyo imani ya kumwamini Allah na mtu kuwa na yakini na akhirah kwamba atakutana na Mola wake na anaamini kwa dhati kabisa kwamba atalipwa amali zake, in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Mtu kama huyu kule kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwake yeye kunapatikana maradufu, kunazidi. Waumini wa kweli ndio wenye kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wengine wanaweza wakachukulia kawaida tu, pengine wakapuuza, ikawa maisha yao yanavyokwenda ya kila siku ni tofauti kabisa na alivyoishi na kufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali wengine wakaona kujaribu kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuishi kama alivyoishi, kwa kufanya kama alivyofanya. Wengine wanaona kwamba huo ni msimamo mkali na hiyo ni tashdidi katika dini. Ukawasikia watu wakikejeli watu wa sunna, watu wa msimamo mkali wale, punguzeni bwana, sunna mtaziweza wapi nyinyi? Sunna za Mtume ni nyingi, mtaziweza wapi? Basi angalau hawa ambao wanajitahidi kwa hicho wanachokiweza katika sunna wakatekeleza. Sasa mbona wewe mwenzetu una kejeli, unafanya dhihaka kwa wale ambao wanajitahidi kutekeleza mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Haya ndiyo madhara ya kukosa imani na kukosa yaqini. Lakini mtu mu'min haqa, mwenye yaqini ya kukutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala, hawezi akazifanyia mzaha sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wala wale wenye kutekeleza sunna. Ikiwa jambo analiweza atafanya, ikiwa haliwezi na wenzake wamelifanya atanyamaza na atazingatia kwamba huo ni udhaifu wake na inavyotakiwa yeye afanye kama wanavyofanya watu wa sunna. Haya, idhan wanasema faman kana kadhalik, na yule ambaye atakuwa yuko kama hivyo, yani ana imani na yaqini ya kukutana na Mola wake. Faman kana kadhalik, na yule ambaye atakuwa yuko kama hivyo, qawiya taasihi bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutakuwa na nguvu kule kuiga kwake kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu'min kila inapokuwa juu imani yake, rahamkallah, na matarajio yake yanavyokuwa madhubuti, ndivyo anavyozidi katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio Alimamu al-Bukhari kwa faida tu rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake ametaja kwa ta'liq bila kutaja isnadi kauli ya Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Muangalie Abu Bakri ndiyo mtu bora katika umma huu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa vile ilivyokuwa imani yake kwa Allah na mapenzi yake makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi kule kumwiga kwake kulikuwa ni kukubwa sana. Katika utawala wake alitoa maneno kama vile anajiapiza, akiwaambia watu wake, ayuha nnas lastu tarikan shay'an kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'malu bihi illa 'amiltu bihi fa inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigh. Abu Bakar juu ya mimbar anawaambia raia, ayuha nnas, enyi watu, fahamuni kwamba lastu tarikan shay'an kana ya'malu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam illa amiltu bihi, sikuwa mimi ni mwenye kukiacha kitu ambacho alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakifanyia kazi isipokuwa nitakifanyia kazi. Fahamuni hivyo, kama kuna jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya na mimi lazima nilifanye. Kisha anawaambia fa inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigh, hakika mimi ninahofia nikiacha chochote katika amri zake Mtume alayhi salam nikapotoka mimi, nikapotea kwenye imani yangu. Huyo nani? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Bali Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, inatajwa kwamba hata yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kimaumbile tu au kwa sababu fulani, Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma na yeye pia alikuwa akiiga. Inatajwa katika njia ya kutokea Madina kuja Makka, pana maeneo Mtume alayhi salam alikuwa akipita huinama, labda kwa sababu kuna kichaka au pana mti pale, basi Ibn Umar alikuwa ameyadhibiti maeneo yale, akifika pale anainama, hata kama ule mti haupo tena. Hapa aliinama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa na sababu ya kufanya vile, sababu ile haipo, lakini yale mapenzi ya kuandama mwenendo wa Mtume alayhi salam, Abdullah bin Umar anainama pia. Hayo yametajwa na ulama. Sasa hawa kwa nini walikuwa wanamuiga Mtume kwa kiasi hiki? Ni kwa sababu ya zile imani zao kwa Allah na yakini waliokuwa nayo. Sasa ukijiona wewe una udhaifu kwenye kumuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au unapata uzito jambo la sunna kwa kuzito kwelikweli, mpaka watu waminyane na wewe ulazimishwe na unalifanya kwa uzito sana, mtu wa kumtuhumu hapo si mwingine ni nafsi yako. Iangalie vizuri imani yako, una tatizo kwenye imani yako na yakini.
Hauko sawa. Ungelikuwa uko sawa sawa kwenye imani, ungenyenyekea sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala usingelikuwa mbishi. Hichi ndio ambacho tunajifunza hapa. Sasa mashaikh wanaendelea wakisema, fahariyun bil muslim, na nistahiki kwa muislamu, bal min ahammi almuhimmat, bali ni miongoni mwa mambo yaliyo muhimu zaidi katika mambo muhimu. Jambo gani? Aliktidau bi akhlaqihi alkarima sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuiga tabia zake zilizokuwa tukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si hilo tu, wa muamalatu nnasi bima kana yuamiluhum bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuamiliana na watu. Hichi ndio ambacho kinatakiwa kwa Muislamu akifanye, bali ni katika yaliyo muhimu zaidi katika mambo muhimu, kumwiga Mtume alayhi salam katika tabia zake tukufu, wa muamalatu nnasi bima kana yuamiluhum bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuamiliana na watu kwa kile ambacho alikuwa anaamiliana nao hao watu kwa kitu hicho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa miamala ya Mtume ni hiyo inayotajwa, minallin, katika ulaini, wa husni alkhuluq, na uzuri wa tabia, wa ta'lif, na kuunganisha watu, imtithalan li amri llah, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah, kama tulivyoambiwa na aya katika sura Al-Ahzab ya kumwiga Mtume alayhi salam. Imtithalan li amri llah, tutafanya hivi kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah, wa jadhban liibadillahi lidinillahi azza wa jalla, na kwa ajili ya kuwavuta waja wa Allah katika dini ya Allah. Kweli kwa hakika akhlaq zinapokuwa njema, ukajipamba na tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambazo ndio tabia za Qur'an, ukaamiliana na watu waliokuzunguka kwa tabia hizo, kama mfano hayo yaliyotajwa, basi si tu kupata thawabu kwa sababu umetekeleza amri ya Allah, bali wewe utakuwa ni sababu ya kuwavuta watu katika dini ya Allah. Kuna watu wanaweza wakabadilika maadili yao kwa kuwa wamevutiwa na maisha yako wewe. Watu wangapi wanabadilika? Pengine mtu alikuwa kafir, anabadilika mpaka anasilimu kwa sababu kuna tabia fulani fulani nzuri kwa Muislamu fulani aliyeishi naye au aliyefanya naye kazi zimemvutia. Na mara nyingi matendo huvutia sana kuliko maneno. Ikawa wewe ni mfanyaji, hata kama hujamzungumzisha mtu kwamba silimu au ingia katika sunna, wakati mwingine ule muamala wako ukamvutia mtu, na pengine akaja akafuata ile njia ya haki ambayo uko nayo, au kwa uchache kama hakufuata hatakuwa adui yako, na pengine ukifanyiwa uadui akakutetea, pengine wala sio Muislamu lakini akakutetea wewe Muislamu. Pengine mtu wala sio mtu wa sunna kabisa, lakini ukashangaa anakutetea wewe kwa sababu amevutiwa na ile miamala yako. Hajakufuata lakini hawi adui yako, bali anakuwa mtetezi. Mwacheni ustadhi bwana, mtu mzuri sana huyu. Ikawa anakukingia kifua kwa sababu ameathirika na wewe, kayajenga mapenzi kwako. Hivyo ndivyo inavyotakiwa sisi tuwe. Jamii zilizotuzunguka tuziathiri, sio mtu wa sunna unatajwa kwa ubaya, ususuwavu, ukali, dhulma, uongo, kejeli na mfano wa hayo. Hapana. Haya, hilo ni jambo la kwanza wamelieleza mpaka hapo, namna tabia za Mtume alayhi salam zilivyoweka athar kwa nani? Kwa watu waliomzunguka. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Lakini sababu nyingine iliyotajwa pale nyuma Ni yale mafundisho yaliyokuja nayo, mafundisho ya wahi. Hili ndio ambalo analitaja hivi sasa. Al-amru thani, na jambo la pili, fi tahawul al-ummati al-ummiya, katika kubadilika ule umma usiojua kusoma wala kuandika. Jambo la pili katika kubadilika ule umma usiojua kusoma wala kuandika, wale Waarabu wale, kubadilika min adh-dhalali wal jahl, kutokea katika upotevu na ujinga, ila al-imani wal ilm, na kuja katika imani na ilmu. Jambo la pili ambalo liliwageuza hawa, huwa ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam min alwahyi, ni kile ambacho amekuja nacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafundisho ya wahi, alqur'ani was sunna. Wahi hapo ni Qur'an na sunna. Kisha wanasema maulama, faqad ishtamala ala manhajin shamilin mutakamilin yunadhimu hayata al-insani kullaha, kwa hakika yamekusanya hayo mafundisho ya wahi ala manhajin shamilin, juu ya mfumo wenye kuenea, mutakamil, uliokamilika. Mfumo huu yunadhimu hayata al-insani kullaha, unayapangilia maisha ya mwanadamu yote. Mfumo uliokuja na wahi ndio ambao unayapanga maisha na uhai wa mwanadamu wote, min jamii jawanibiha, kwa kupitia pembe zake zote. Min jamii jawanibiha, kwa kupitia pembe zake zote, hayo maisha ya mwanadamu yanapangiliwa na Qur'ani na Sunna. Wa minha, na miongoni mwa hizo jawani, miongoni mwa hizo pembe za kimaisha, aljanibul khuluqi, ni upande wa kitabia. Qur'ani haijaliwacha jambo hili, kadhalika sunna za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hapa atatupa mfano namna wahi ulivyowabadilisha watu katika nyanja zote za kimaisha, lakini pia katika upande huu wa tabia. Mashaikh wanasema hafidhahumullah ta'ala, waqad sawwara dhalika asdaqa taswirin Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na kwa hakika amelisawiri jambo hilo namna watu wanavyobadilika kwa sababu ya wahi. Waqad sawwara dhalika, na kwa hakika amelisawiri jambo hilo, amelijengea picha jambo hilo, asdaqa taswirin, kwa ulio ukweli zaidi wa kusawirisha. Asdaqa taswirin, kwa ulio ukweli zaidi wa kusawirisha. Nani kafanya hivyo? Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Hichi ambacho tunakizungumza hapa kwamba mafundisho ya wahi yana athar kwa watu kwenye maisha yao na hata katika mambo ya kitabia. Jambo hili limetolewa picha ya mfano ya ukweli kabisa na Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Hapa mashaikh wanataka kutupa mfano wa tukio la Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na tukio hili tumelisoma katika darasa zetu za sira, katika alhijratu athaniya ila alhabasha, katika ile hijra ya pili ya Waislamu walipotoka Makka kwenda kukimbilia Habasha kwa An-Najashi. Hijra hii ya pili walikuwa takriban watu 83. Tulisoma haya fil aam al-khamis ba'da al-bi'tha, ule mwaka wa tano toka kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na msafara huu wa kuhamia al-Habasha kwa awamu ya pili ulikuwa ukiongozwa na Jaafar ibn Abi Talib, ndio alikuwa kiongozi wa msafara. Ile hijra ya kwanza Ilikuwa na watu wangapi? Watu 16. Wanawake wangapi? Wanawake wanne. Ahsant, barakallahu fik. Sasa Jaafar alikuwa kwenye msafara wa hijra hii ya pili. Jaafari huyu ametupa picha hiyo fil kalima, katika hotuba, katika mazungumzo, fil kalima, katika neno la mazungumzo, allati, ambalo alqaha baina yaday Najashi malik al-Habasha, neno ambalo alilitoa mbele ya An-Najashi mfalme wa Uhabeshi, mfalme wa miji ya Habasha. Alikuwa mfalme mnasara. Maana kama mnavyokumbuka watu wa Makka walipeleka ujumbe walipojua kwa masahaba wako Habasha kwa An-Najashi, nao wakatoa ujumbe huku uende kwa An-Najashi na ukamshawishi kwamba asiwape hifadhi wale Waislamu, kwa sababu ni watu wameharibu miji yao na wamewachukiza watu wa kwao, wakaenda kuwachafua sana, kupeleka fitna kule. Lakini An-Najashi alikuwa ni mfalme muadilifu mwenye akili, hakusikiliza maneno ya upande mmoja, hata kama wale waliompelekea maneno ni watu wanawajua, na Abu Sufiani akiwepo, Ibn Harb, ni wafanyabiashara wakubwa, wanakwenda Habasha kupeleka bidhaa, wananunua bidhaa, wanarudisha, ni watu wanafahamika kama wanavyosema watoto wa mjini, ni watu wenye jina. Lakini yule mfalme hakuangalia hilo, alitaka ajue ukweli. Akawasikiliza wale washirikina wa Maka na akawasikiliza hao masahaba, akagundua kitu. Sasa Shekhe anataka hapa uone Jaafar ibn Abi Talib alivyozungumza mbele ya An-Najashi, athar ya wahi. Idh qal, pindi aliposema Jaafar, ayuha al-malik, ewe mfalme. Jaafar alipokuwa nafasi ya kujieleza, hebu wazungumze mmoja wenu. Akasimama Jaafar ibn Abi Talib, kiongozi wa msafara, anamwambia ayuha al-malik, ewe mfalme, kunna qauman ahla jahiliya, tulikuwa sisi ni watu wa zama za jahiliya, na'budu al-asnam, tunaabudia masanamu, wa naakulu al-maita, na tunakula mfu, wa na'ti al-fawahisha, na tunaendea machafu, wa naqta'u al-arhama, na tunakikata kizazi, tunakata undugu, tulikuwa hivyo. Wanusiu aljiwar, na tunaufanya mbaya ujirani. Wanusiu aljiwar, na tunaufanya mbaya ujirani. Yaakulu alqawiyu minna aldhaif, anakula yule mwenye nguvu katika sisi kumla aliye dhaifu. Bimaana mwenye nguvu anamdhulumu mdhaifu katika haki yake. Fakunna ala dhalik, tulikuwa sisi juu ya jambo hilo, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan, mpaka pale ambapo alipomtumiliza Allah kuja kwetu sisi mtume. Tulikuwa na mambo yetu hayo uliyoyasikia mabaya mabaya tukiyafanya, tuliendelea hivyo mpaka pale ambapo Allah alimtuma kwetu mtume. Kisha akaanza kumsifia huyo mtume, rasulan minna, mtume miongoni mwetu sisi, naarifu nasabahu, tunaijua nasaba yake, wa sidqahu, na ukweli wake, wa amanatahu, na tunaujua uaminifu wake, wa afafahu, na kujichunga kwake. Huyo mtume aliyoletwa tunamjua vizuri, ni mtu wetu, tumeishi naye, tunamjua. Fadaana ila Allah, na akatulingania sisi huyo mtume kwa Allah, linuwahidahu wa na'budahu, kwa ajili tumpokeshe yeye na tumwabudu yeye. Wa nakhla'a ma kunna nahnu na'budu wa abauna min dunihi, na tuepukane na yale ambayo tulikuwa sisi tunayaabudu na baba zetu kinyume cha Allah. Min alhijara, katika mawe, ilikuwa ndio miungu yetu hiyo, wal authani, na masanamu.
Akatuamrisha tuyaache yote hayo na tumuelekee Allah. Si hilo tu, wa amarana bisidqi alhadith, na akatuamrisha sisi ukweli wa maneno, tuzungumze maneno ya kweli, wa adai alamanati, na kuziwasilisha amana, wa silati rahimi, na kuunga udugu, kukiunga kizazi, wa husni aljiwar, na uzuri wa ujirani. Akatuamrisha hayo. Walkaffi anil maharimi waddima, na kujizuilia kutokana na maharamisho na umwagaji wa damu. Wanahana anil fawahish, na akatukataza sisi kutokana na machafu ambayo yanatia aibu. Wa kauli zur, na kutokana na maneno ya uongo akatukataza hayo. Wa akli mala alyatim, na akatukataza kula mali za mayatima. Wa qadhfi almuhsana, na kumtuhumu mwanamke aliyejihifadhi. Yote hayo akatukataza. Wa amarana an na'budu Allah wahda, na akatuamrisha sisi tumwabudu Allah hali ya kuwa yuko peke yake, la nushriku bihi shay'a, hatumshirikishi yeye na chochote. Wa amarana bisalati wazakati wasiyam, na akatuamrisha sisi kuswali, kutoa zaka, kufunga. Jaafar anatiririka mbele ya mfalme walivyokuwa na pale walipofika kupitia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mashekhe wanasema fa'addada alayhi umur alislam, hapo Jaafar akamtajia an-Najashi kwa kupanga hasa mambo ya Kiislamu. Fa'addada alayhi umur alislam, na akamtajia yeye mambo ya Uislamu. Kisha Jaafar anamwambia baada ya kuyataja hayo, fasaddaqnahu, na tukamsadikisha yeye, sisi tukamsadikisha huyo mtume. Wa amanna bih, na tukamwamini yeye. Wattaba'nahu ala ma jaa bihi, na tukamfuata yeye juu ya yale ambayo amekuja nayo. Fa'abadna Allah wahdahu, na tukamwabudu Allah aliyekuwa peke yake. Fa'abadna Allah wahdahu, na tukamwabudu Allah hali ya kuwa peke yake. Falam nushrik bihi shay'a, na hatukumshirikisha yeye na chochote. Wa harramna ma harrama Allahu alaina, na tukayaharamisha yale ambayo ameyaharamisha Allah juu yetu. Wa ahlalna ma ahalla lana, na tukayahalalisha yale ambayo ameyahalalisha kwetu sisi. Maneno ya Jaafar yaliendelea, lakini huu ndio ulikuwa mtiririko wake. Mashaka wanasema hakadha yubayinu Jaafar radhiyallahu anhu fi hadhihi almuqarana albadi'a, na kama hivi basi anabainisha Jaafar radhiyallahu anhu fi hadhihi almuqaranati albadi'a, katika huu uanishaji uliofana. Fi hadhihi almuqaranati albadi'a, katika huu uanishaji Jaafar alikuwa anaoanisha baina ya hali zao zilivyokuwa kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Anampa uwiano mfalme tulivyokuwa huko nyuma na sasa. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya Jaafar katika hotuba yake. Hakadha, na kama hivi, yubayinu Jaafar radhiyallahu anhu, anabainisha Jaafar radhiyallahu anhu fi hadhihi almuqaranati albadi'a, katika huu uoanishaji uliofana, yani ulio mzuri, baina ma kanu alayhi fil jahiliya, baina ya vile ambavyo walikuwa juu yake katika zama za jahiliya, wama asbahu alayhi ba'da dukhulihim fil islam, na vile ambavyo walivyogeuka sasa juu yake baada ya kuingia kwao katika Uislamu. Bali watamassukihim bitaalimihi alkamila, bali na baada ya kushikamana kwao na mafundisho yake huo Uislamu yaliyokamilika, ashamila, yaliyokusanya hayo mafundisho, lima yuslihuhum, kile ambacho kinawatengeneza wao, fi dinihim wa dunyahum wa akhiratihim, katika dini yao na dunia yao na akhira yao, bali wa fi hadirihim wa mustakbalihim, bali na katika wakati wao wa sasa na wakati wao wa baadaye.
Namna mafunzo ya Uislamu yalivyowatengeneza na wao walivyoyashika. Bali watashmalu, na yanakusanya hayo mafunzo ya Uislamu. Qauluhum watashmalu ay taalimu alislam, sawa sawa eh? Watashmalu, na yanakusanya hayo mafunzo ya Uislamu asilata baina al-abdi wa rabbih, mahusiano mema baina ya mja na Mola wake, wasilatahu, kadhalika na mahusiano yake huyo mja bimujtamaihi, na jamii yake, afradan wa jamaat, kwa mtu mmoja mmoja na kwa makundi. Mafunzo ya Uislamu pia yamebeba mahusiano haya, namna gani mtu ataishi kwenye mahusiano mazuri baina yake na Allah Mola wake, lakini pia mahusiano yake na watu katika jamii yake ni mamoja, mtu mmoja mmoja au makundi. Bali mashekhe wanasema wa kullu man kana minhum aqrabu, na kile yule ambaye amekuwa miongoni mwao hao wanajamii hao, wa kullu man kana minhum, na kile yule ambaye amekuwa miongoni mwao, yani miongoni mwa wanajamii, aqrabu, amekuwa ni mtu wa karibu zaidi, kana haquhu a'zam, imekuwa haki yake mtu huyo ni kubwa zaidi. Yani kila mtu anavyokuwa karibu na wewe katika watu wa jamii yako ndivyo haki inapokuwa kubwa zaidi. Unatofautisha baina ya jirani na mtu wa mbali, baina ya ndugu ambaye mmechanganya damu na Uislamu na baina ya ndugu ambaye mna Uislamu peke yake. Watofautisha baina ya mzazi aliyekuzaa na kukulea na baina ya mlezi. Na hao wazazi na ndugu wana matabaka yao, kila mmoja unampa haki yake. Yule ambaye aliyokuwa karibu zaidi anapata haki zaidi, wa hakadha. Si hayo tu, washamilat aidha, na yamekusanya mafundisho ya Uislamu vile vile shuuna hayatihi alkhassa, majambo ya maisha yake huyu mja, maisha binafsi, daqiqaha wa jalilaha, kukusanya yale maisha ya ndani kabisa, mambo ya ndani ambayo mtu mwingine anaweza asiyajue na yale yenye kudhihiri. Mafundisho ya Uislamu pia yamekusanya mambo yote hayo. Tumalizie hadithi hii. Rawa Muslim fi sahihihi, amepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, an Salman radhiyallahu anhu qala, kutokea kwa sahaba Salman radhiyallahu anhu amesema, qila lah, palisemwa kuambiwa Salman, Salmanu al-Farisi aliyetokea miji ya Furs, Wa fi riwaya, na katika mapokeo mengine, qal, amesema Salman, qala lana almushrikun, walisema kutuambia sisi washirikina. Washirikina walizungumza kuwaambia masahaba kama vile wanawakejeli na kuwasanifu. Qad allamakum nabiyukum sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulla shay'in hatta alqira'ata, wanawacheza shere hivi, nyinyi amekufundisheni nyinyi mtume wenu kila kitu mpaka adabu za chooni, kawafundisha pia mambo ya kukidhi haja, Wanawafanyia kejeli wale washirikina wakidhani kwamba hilo halina mafundisho au ni aibu. Qal Salman al-Farisi asema ajal, akasema ndiyo, katufundisha pia hayo. Laqad nahana an nastaqbila alqiblata lighaitin au bawlin, kwa hakika ametukataza si Mtume alayhi salam kukielekea qibla wakati tunakidhi haja, ima kwa ajili ya haja kubwa au haja ndogo, mkojo. Ametukataza tusikielekee qibla na wala tusikipe mgongo, au an nastanjia bil yamin, au sisi kustanji kwa kupitia mkono wa kulia, na hadithi kaendelea, au kustanji kwa kupitia vinyesi vya wanyama, au kustanji kwa mawe yaliyo chini ya matatu, ila akhiri alhadith. Akamtolea mafundisho ya Kiislamu kutoka kwa Mtume alayhi salam kwenye jambo la kukidhi haja, mambo ya chooni. Alhadith, hadithi inaendelea.
Na maneno ya mashaikh haya yataanzia hapa, wataanza uchambuzi wa hadithi hii kwa kusema fahadha sahabiyul jalilu Salmanul Farisi. Na insha Allah taala muda wetu umekwisha, taishia hapa ili watu waweze kuwahi shughuli zingine. Darsa hii itaendelea kesho insha Allah taala kwa kuanzia hapo. Wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.